Hospitali ya Kibong'oto ni miongoni mwa hospitali kongwe zaidi nchini Tanzania. Ifikapo 2026, hospitali hii itatimiza miaka 100 tangu kuanzishwa kwake. Lakini serikali ya awamu ya sita bado inawekeza nguvu nyingi ili kuboresha huduma katika hospitali hii maalum ya magonjwa yanayoambukiza. Mkurugenzi wa hospitali hii ya Kibong'oto, Leonard Sabi, anaeleza mambo ambayo serikali imeyafanya katika kipindi cha miaka 3 cha uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hospitali hii kama mnavyoiona ni hospitali kongwe ambayo ina miaka 98. Ina maana mwaka 2026 tutakuwa tunasherehekea miaka 100 tangu hospitali hii ianze. Katika kipindi cha miaka 3 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mambo makubwa yameweza kufanyika. In brief tu, uwekezaji ambao umeweza kufanyika katika kipindi cha miaka hii mitatu ni uwekezaji wa shilingi bilioni 32.1 kwa hospitali hii ya Kibong'oto. Uwekezaji huu unatokana na nini? Tunayo maabara kubwa ya afya ya jamii ya usalama wa kibiolojia daraja la tatu. Maabara hii imeweza kujengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa gharama ya shilingi bilioni 22.5. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ujenzi ni bilioni 12.5 na vifaa ambavyo vimeweza kununuliwa ni vya shilingi bilioni 10. Jumla ni uwekezaji wa bilioni 22.5. Lakini pia katika mradi huu wa maabara, maabara hii itakuwa na uwezo mkubwa katika uchunguzi wa magonjwa ya kuambukiza na yasiyokuwa ya kuambukiza katika level ya kitaifa. Kwa hiyo hivi sasa zipo maabara kuu mbili za usalama wa kibiolojia daraja la tatu ambao ni maabara ya afya ya jamii ya Kibong'oto na maabara ya afya ya jamii ya taifa ambayo iko Dar es Salaam. Kwa hiyo ni maabara mbili tu zenye uwezo na hadhi hiyo katika uchunguzi wa vimelea vya magonjwa. Lengo letu tu kwamba tunataka tufikie uwezo wa kutengeneza chanjo, lakini pia kutengeneza vitendanishi ambavyo vitasaidia taifa. Hivi sasa Tanzania takriban asilimia 100 ya chanjo za binadamu tunaagiza kutoka nje. Takriban vitendanishi vya kupima kama ukimwi, malaria tunaagiza kutoka nje. Sasa uwekezaji huu kwa serikali ni mtaji mkubwa, kwanza wa kuimarisha sayansi katika hilo, lakini pia sayansi katika utafiti, lakini kujenga uwezo wa wataalamu wetu katika sayansi ya ugunduzi na udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza. Hospitali ya Kibong'oto sasa hivi inajenga kinu cha kuzalisha hewa tiba ya oxygen. Kwa takriban miaka mingi tumekuwa tukinunua hewa tiba ya oxygen. Hivi sasa tuna wagonjwa takriban 30 ambao kwenye oxygen, na hawa ni moja ya wananchi ambao wengi wameshakuwa wana hali ya chini kabisa ya maisha, ambao tunatumia zaidi ya shilingi milioni 500 kununua hewa tiba ya oxygen. Sasa tunajenga mtambo, tayari mtambo umeshanunuliwa kwa MSD na construction hapa muda sio mrefu inaanza, ili tuweze kukamilisha na kuokoa kiasi cha fedha ambacho tumekuwa tukitumia kununua hewa tiba ya oxygen. Itawapunguzia pia unafuu wananchi katika kupata huduma. Na hii hewa tiba ya oxygen haitatumika Kibong'oto tu, kwa sababu mtambo wetu utakuwa mkubwa na utaweza kuzalisha mitungi mingi ya gesi. Kwa hiyo tutawagawia na wenzetu kwa namna ile ya pekee kwamba sio Kibong'oto tu, halmashauri na baadhi ya mikoa jirani ambao watahitaji hewa tiba oxygen basi watapata huduma hiyo. Lakini la mwisho, hapa ni hospitali ya rufaa ngazi ya taifa, ambapo pia tumekuwa tukipokea wagonjwa wa kifua kikuu sugu kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Na wagonjwa hawa serikali inawagharimia kuwafata nyumbani kwa kutumia ambulance. Kwa hiyo tunatumia mafuta, posho za watumishi wote wanakuja hapa Kibong'oto kupata matibabu na hawalipi hata senti moja. Kwa hiyo serikali inagharimia gharama zote za kuwafata na kuwaleta hapa.
Wasafi Media tumezungumza na baadhi ya wagonjwa wanaotibiwa katika hospitali hii na wao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Tabisa Paskali, nimetoka mkoa wa Singida. Tatizo lililokuwa linanisumbua ni TB sugu. Kwa hali niliyotoka nayo na mpaka kwa sasa ninayo, kwa kweli nashukuru naendelea vizuri. Kwanza mshukuru Mama Samia pamoja na mkurugenzi wetu kwa huduma nzuri na matibabu mazuri. Yaani kila maradhi yote tunapata bure, hatutoi gharama ya aina yoyote. Na ingekuwa kama hii huduma inatolewa Kwa huduma labda mtu anatoa hela labda ndo apate matibabu, kwa kweli tusingeweza. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Kwa jina naitwa Robert Justin Sindani, nimetokea Nkasi Rukwa. Nimeletwa hapa kwa ajili ya matibabu. Niletwa hapa nikiwa mahututi, nilikuwa sijiwezi kabisa kutembea, niletwa na baskeli, yaani kutembea hata kufika hapa na hapa nilikuwa nasimama hapa na hapa, nashikwa mkono nasimama, eh? Lakini nilivyoanzishiwa tu matibabu, nimezingatia dawa mpaka saizi niko freshi, na mpaka saizi nina miezi 6. Kwanza cha kwanza namshukuru sana Rais Samia, singekuwa yeye sijui tungekuwa wapi, tungekuwa tumeshakufa, ila tunamshukuru sana. Vile vile namshukuru sana mkurugenzi wetu kwa kushirikiana na mama Rais Samia, na vile vile nawashukuru sana madaktari wote na manesi walioweza kunisaidia mpaka kufika hapa.
Ujio wangu hapa nilikuwa nasumbuliwa sana na TB sugu, ni maradhi yaliyonikuta mwanzo. Nilikuwa na TB ya awali, ila nikagundulika na TB sugu. Tangia nimefika hapa nimekuja na hali ambayo tofauti na hii hapa sasa hivi. Napenda kushukuru, nipo vizuri, tunafanya mazoezi, lakini pia vile vile nilipenda kumshukuru sana Mama Samia kwa vitu ambavyo tunatendewa katika hospitali hii. Kuna vingine ambavyo nimekuja kuviona hapa, kuna uwanja wa mazoezi sawa bana, kuna pulu sawa bana, kama dada zetu hawa, kuna viwanja vya mazoezi pia.